Wakuu serikalini wana matumaini kuwa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga ataweza kutatua changamoto nyingi za masuala ya mabadiliko ya tabianchi katika bara la Afrika iwapo atachaguliwa kuongoza tume ya Umoja wa Afrika. Wakiongozwa na Waziri wa Mazingira Aden Duale, mwenzake wa fedha John Mbadi na Alice Wahome wa ardhi, wamesema kwamba serikali ya Kenya Kwanza itazidi kumuunga mkono Odinga katika azma yake ya kuwania wadhifa huo. Walikuwa wakizungumza katika mkutano wa kutafuta ufadhili zaidi wa mataifa ya Afrika ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi.
Africa is the richest continent on the planet Earth in as far as raw materials are concerned. Yet it's a paradox that the richest is also the poorest in as far as the living conditions of these people are concerned. African Union should be able to speak more effectively on behalf of the interests of Africa if the African government give it the power and the mandate to do so. And that's the reason why I've offered myself to run.
We know our candidate. We know his experience. We know his capabilities. We are presenting a tested, experienced African statesman, a Pan-Africanist to the continent.
Your history is documented. We know how you fought very hard in terms of conservation of even our forests and water catchment areas, Mau forests and other forests across the country. And so we would not go wrong by having you at the African Union. You will be an advocate and a champion for protection of our environment.